Mwanamichezo, hili ni basi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kumaliza mchezo wa mshindi wa tatu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii dhidi ya Coastal Union na kumaliza kwa ushindi wa goli 1-0. Hatimaye kikosi cha Simba kinaondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini jambo moja la kufahamu ama moja la kutilia maanani, Simba ndio mshindi wa tatu wa michuano hii. Kwa baada ya mchezo wa fainali ambao unamkutanisha Young Africans dhidi ya Azam FC, kutakuwa na tukio la medali ambalo litamuhusisha pia Simba Sports Club kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu wa michuano ya Ngao ya Jamii. Na hili ndio basi namna ambavyo linatoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union kutamatika kwa ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na Saleh Karabaka, nyota huyu wa Simba Sports Club, kijana wa Kitanzania ambaye leo ndo mchezaji pekee alofanikiwa kuingia kambani, huku assist ikitolewa na Steven Mukwala. Wengi walitumaini kwamba Simba Sports Club watabaki kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa fainali na kusubiri tukio la medali kwa sababu wao ndio mshindi wa tatu, lakini haijawa hivyo. Simba hao wanasepa Benjamin Mkapa, mshindi wa tatu wanasepa, mshindi wa tatu anaondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na fainali bado ni majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini tukio la kugawiwa medali ni baada ya mchezo wa fainali kufika tamati. Lakini kabla ya tukio hilo, mshindi wa tatu ambaye ni Simba Sports Club anaanza safari ya kuondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuelekea kambini ambapo huwa wanafanya maandalizi yao kwa kila siku. Hizi ni ripoti kutoka kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na hili ni miongoni mwa matukio ambayo tumeyashuhudia kwa uzuri kabisa kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV kile ambacho kinatokea kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nikumbushe tu mchezo wa mshindi wa tatu umemkutanisha Simba dhidi ya Coastal Union na umeisha kwa Simba kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia kwa pembeni ni basi la Young Africans. Watano walikuwa wanapishana hapa. Anatoka Simba parking, amebaki Young Africans ndio wanaingia parking kwa ajili ya kuingia tunnel. Hao wekundu wa Msimbazi wanaondoka Benjamin Mkapa, washindi watatu wa michuano ya Ngao ya Jamii msimu huu wanaondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hawana cha kusubiri, wanakwenda kupumzika baada ya wao kuondoka na kuuacha uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatimaye watani zao Young Africans nao wako hapa, wanapishana watani wa jadi. Dabi ya Kariakoo inapishana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo unaofuata ni fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii unamkutanisha Young Africans dhidi ya Azam FC. Hizi ni ripoti kutoka kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Naitwa Diego, picha kwa Yusufu.